Kizaazaa kilishuhudiwa nje ya jumba la Uhuru lenye afisi za tume ya kuwaajiri walimu katika kaunti ya Mombasa. Walimu waliandamana hadi hapa ili kuwasilisha malalamishi yao. Maafisa wa polisi walilazimika kufyatua vitoa machozi ili kuwatawanya walimu hao waliodaiwa walikuwa wakitatiza shughuli za afisi nyingine katika jengo hilo. Licha ya mahakama kusitisha mgomo huo, walimu hao wameapa kuendelea na mgomo huo hadi pale serikali itakaposikia kilio chao.
Labda niseme hivi kwamba ianze TSC kwanza kuheshimu maamuzi ya mahakama na kuajiri JSS teachers on PNP. We are not relenting, na kama wanataka kutumia koti kutuzia woga, hatununui woga, hatuzii woga, na no retreat, no surrender.
Katika kaunti ya Nakuru, walimu wanashikilia kuwa wataendelea kugoma licha ya kupokea vitisho kutoka kwa mwajiri wao. Wakiongozwa na mkurugenzi mkuu wa tawi hilo la chama la KUPPET, walimu hao wanasema suluhisho ni serikali kuzingatia matakwa yao.
These teachers have suffered along. Aki tumeumia, walimu si tumeumia? Wametutesa. Wanataka kutumaliza.
Tukatae unyanyasi, kuhujumiwa, dhuluma, kunyanyaswa, kufinywa. Sote tuungane kusema KUPPET power.
Hali ilikuwa sawia na hiyo mjini Malindi, kaunti ya Kilifi, mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu pamoja na kaunti ya Nyeri. Walimu wa shule za upili waliandamana wakitaka TSC kuwaheshimu walimu na kuwapa haki zao za kimsingi.
Sisi walimu hatutatishwa na wale ma principals ambao wanatisha walimu kule.
Teachers, we are not relenting. We are going to be on strike until all our demands are met.
Licha ya kuwa baadhi ya shule zimefunguliwa katika kaunti ya Bungoma, walimu wameshiriki maandamano na kuzifunga baadhi ya shule walizozipata wazi, wakiwasihi walimu wengine wasiwasaliti na kujiunga na mgomo wa kuishinikiza serikali kuboresha mazingira ya utendakazi wao.
And we shall not allow any student, any teacher to stay in any school in Bungoma County. Teachers keep off, parents stay your children at home.
Maandamano haya ambayo yameingia siku ya tatu yanazidi kuibua wasiwasi kutoka kwa wanafunzi hasa wa kidato cha nne, ikizingatiwa kuwa mtihani wa KCSE unakaribia. Na sasa wanaiomba serikali ielewane na walimu ili mgomo usitishwe.
Ambaye mimi naomba tu serikali waweze kushirikiana na walimu. Ona mimi niko kidato cha nne, ninafaa nifanye mtihani na saa hiyo ona tumekaa nyumbani. Sasa nitasoma aje kama tumekaa nyumbani na walimu wote wamegoma?